Hello, hello my good people. Welcome again to my channel and today I'm coming live from a place called Egesa in Kisii County ambapo tumeweza kupata taarifa ya kushtua ama habari ya kushtua kwamba kuna mama mmoja ameweza kupatikana ndani ya Napier grass ama kwa nyasi za ng'ombe, ameweza kuuliwa na kukatwa kichwa, mikono, matiti, amefanyiwa unyama. Na hapa nyuma yangu unapoangalia, hapa ndio ameweza kupatikana, na ukiangalia vizuri ni shamba la mtu ameweza kupatikana ndani. So kameramani wangu ningependa aweze kukaribia hapa hivi. Ukiangalia pale pale ndio kichwa yake ilikuwa imewekwa mahali pale kuko na kashimo hivyo, hapo ndio kichwa yake ilikuwa imeweza kuwekwa. Na kameramani wangu angependa waonyeshe hapa hivi kuko na manywele, ni kitambaa alichokuwa amekifunga kwa kichwa chake, na hapo kuko na nywele, ni kama alikuwa amefurutwa manywele, sijui alikatakatwa aje hizi manywele, lakini inakaa ni kama alikuwa amefurutwa juu ziko na manywele ndani hizo mauzi. So tukiteremka hivi mahali ambapo mwili wake umeweza kupatikana, ukiangalia hivi ni vile watu wamekanyaga kanyaga, mwili wake uliweza kupatikana hapa ndani. Ukiangalia tuko na some parts, viungo za mwili zimeweza kupatikana kama pale kwa slippers. Sijajua kama hiyo slippers ilikuwa yake, lakini ukiangalia kuko na inzi, meaning kuna some parts za mwili zimeweza kupatikana hapo chini. Na hapa chini unapoangalia kuko na vitu zinakaa kama mifupa. Yeah. Kuna kamfupa pale, na hapa ndio mwili wake ulikuwa umeweza kulazwa ama kulalishwa hapa chini. Hapa hivi ndio alikuwa ameweza kuwekewa mwili wake. Na hapo hivyo tumeweza kuongea na familia. Unapoangalia ni kama huyu ni mkulima ambapo anapanda nyasi za ng'ombe na mambo na mahindi. So tumeweza kuongea na msichana ama bibi ya kijana wake, ameweza kutuelezea kwamba mama yake huwa analewa, lakini kwa kawaida wamemzoea, ni mama ambaye amezoea, anaweza enda kwa siku mbili ama siku moja akienda kwa dada yake, na wanajua kwamba mama ataweza kurudi. Na wamesema kwamba hananga mambo na mtu yeyote, akikupata kwa barabara atakusalimia vizuri, ama pengine akilewa, na kama alikuwa anataka kufika nyumbani kwake atachikaza mpaka afike nyumbani kwake salama ama kwa uzuri. Lakini sasa imekuwa ni jambo la kushtua ambapo wameweza kusikia kwamba mama yake ameaga. Na hapo hapo tumeweza kusikiza kutoka kwa majirani vile wameweza kuelezea, wameweza kusema kwamba huyu ni mama ambaye hakuwa na maneno mingi na mtu, alikuwa ni mama hako na maneno machache hata kama alikuwa analewa. So tumeweza kuongea pia na wanakijiji, wameweza kutuelezea hawajui ni kipi kimefanya haya yote yatendeke. Lakini pia tunataka tujitahidi tuone kama tunaweza fika pale nyumbani kwao, angalau tuweze kujua, je, alikuwa amepotea siku ngapi, na je, pengine labda kuna mambo walikuwa wamekosana na mtu ama inakuache, kwa sababu kuna video hapo naenda kuwawekea angalau muweze kusikiza vile wameweza kuongea maybe kwa lugha ya Kikisii ama vile situation ilikuwa hapa, angalau muweze kuelewa zaidi. Lakini kile ningependa kuambia, tutaweza kuifuatilia story mpaka mwisho, angalau tuweze kuwaletea ukweli uko wapi na je ni nini ama ni kipi kilichotokea. Kwa sasa hivi vile tunavyoongea, mwili wa huyo mama umeweza kupelekwa KTRH ambapo wanaenda kufanya uchunguzi zaidi ili waweze kujua ni kipi kilichotokea. Lakini kwa sasa hivi, stay with us.